Yuko pia katika mrengo wa Kenya Kwanza. Hivyo basi tayari hivi leo mabunge yote mawili yana maspika, na kama unavyoona sasa ndio huyo spika wa bunge la kitaifa, bunge la 13, Moses Masika Wetangula anaelekea kula kiapo ili kuweza kuchukua rasmi wadhifa wake kama spika wa bunge la kitaifa.
Mpya. Na bila shaka mtazamaji, wengi wanajiuliza kwa nini Kenneth Marende amejiondoa katika kinyang'anyiro hicho, lakini kufikia sasa bado hatujapata sababu ya kujiondoa kwake, isipokuwa tu ni kwamba tuliona kwamba wale viongozi kutoka upande wa Azimio hapo awali pia walikuwa wamejiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Na kwa hivi sasa mtazamaji, acha tuwarudishe katika bunge tushuhudie Moses Wetangula akiapishwa kama spika mpya.
Following your instructions. Madam Clerk, following your instructions, I now present to you Honorable Moses Masika Wetangula.
Congratulations, Mheshimiwa. Yes. Honorable members, I will now proceed to administer the oath of office to the Honorable Moses Masika Wetangula. Would you like to swear or to affirm?
Swear.
Swear with the Bible?
With the Bible.
Right? English or Kiswahili?
Whichever. English.
Please proceed and
I, Moses Francis Masika Wetangula, having been elected as Speaker of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as Speaker of the National Assembly, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will do right to all manner of persons in accordance with this Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament without fear or favor, affection, or ill will. So help me God.
congratulations once more. We now proceed to subscribe to the oath of office by signing the oath book.
Thank you.
Please.